Yap, kama kawa kama dawa, leo ni Abi Skills tena from Rich Artist Group na wakilisha. Yes, katika kipindi chetu cha interview ya simu tupo na Alex Boy from Rich Artist Group anawakilisha Sumbawanga Manispaa. Yes, wana Alex, mada za leo zitakuwa za kuzungumzia ma DJs pamoja na wasanii wasiojitambua au wasanii ambao hawajielewi kawa kuwa ni wasanii au sio wasanii. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunaomba uweze kufafanua vizuri ma DJs, tutaomba utaje tano tu bora Sumbawanga ambao wanawakilisha, ambao tunaweza hata tukawasaidia kushare mbalimbali ili watu wao wanaochukua kwenye maafra kwenye matukio mbalimbali. Pia tutaomba utaje wasanii ambao ni 10 ambao hawajitambui ili waweze kujitambua sasa, kujiweka kwenye muonekano wa kistar wa kisanii, wasijiweke muonekano wa mkulima au iwe tofauti. Tunaomba katika maelezo hayo uweze kufafanua vizuri. Najua ukifanya hivyo watu wanaweza wakajitambua kupitia wewe na we learn through mistake. Yes. Bwana Alex Boy, yeah, you just cool. Karibu uweze kuelezea.
Yeah man, Alex Boy Chairman from Rich Artist Group, Manispaa nawakilisha. Yeah. Leo tuko na mada inayohusu ma DJ pia na wasanii ambao hawajielewelewi vile, au sio? Ni wazee wa kuchanika. Lengo na madhumuni ni kuinspire watu ili waweze kufanya vitu vinavyoeleweka, mwisho wa siku vije viwapatie pesa, au sio? Tunaanza na ma DJ. Ma DJ wa Manispaa ya Sumbawanga na mkoa kiujumla. Lengo na madhumuni tunataka tuwahamasishe pia, tuwape hamasa na changamoto ili waweze kukaza na angalia kumbe watu wanatuona tunavyotoa msaada fulani hivi katika mamixing fulani hivi amazing. Tunawapata na tunawaambia habari zenu tunazo, lazima tuwapigie, au sio? Basi tuende moja kwa moja, kuna ma DJ nimepewa listi hapa ya watu watano kama zio offer kulingana na presenter Maujanja Mau OG kutoka Lwiche Artist Group. Nianze na namba 1, DJ ninayemkubali sana Manispaa Sumbawanga mjini na mkoa kiujumla, anafanya poa kinoma noma na nimewahi mshuhudia na nimewahi enda naye kwenye tour mbalimbali kama Kalambo na maeneo mbalimbali. Ninaye mzee mzima, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomtaja mzee mzima DJ Yusto. Kwanza niweze kuelezea sifa kidogo za DJ Yusto. DJ Yusto ni mtu kwanza anayependa wasanii wa Manispaa Sumbawanga mjini na wanatamani siku moja aweze kufika mbali, lakini kuna baadhi ya wasanii anawavuta naona kama hawavutiki vile. Mimi namshauri tu kwa watu wasiovutika, mtoto ukimbeba mzee mgongoni ukiona kama anatreza namna fulani hivi, mimi nakushauri DJ Yusto unaachia kidogo nguo hivi, afu baada ya hapo akiponyokwa pale kiona maumivu fulani hivi ndo ataelewa nini kile kitu ambacho unakuta unakifanya. DJ Yusto ni mtu mwenye sifa nyingi sana. Amejaribu kusaidia wasanii wa manispaa na mkoa kiujumla, lakini wasanii wenyewe wamekuwa hawaonyeshi mwelekeo, lakini kuna baadhi ya wasanii wanamsupport pia katika harakati za hapa na pale. Lakini DJ Yusto pia amejaribu kupigania wasanii wa manispaa na mkoa kiujumla kwa kuanzisha kipindi cha kijanja kinachopatikana Chemchem Radio kinachoitwa Hot Weekend Base. Ni DJ anawapenda sana wasanii, lakini wasanii pia hawataki kujituma. DJ Yusto, Mwenyezi Mungu akujalie na usikate tamaa. Habari zako tunazo na tunaona unavyo hustle na kupambana. Na vile vile ukifika kwenye mixing fulani hivi za DJ unatisha kinoma noma. Wanakwambiaje kukiwa na pali fulani hivi amazing, hasa kwa Jego, siku ya sherehe yoyote mzee, ukishika mic na nini, ukiingia kwenye mixing zako, wanangu wanavua mashati na kujikuta wanataka kubaki uchi. Shout out sana DJ Yusto. Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kupigania wasanii wa Manispaa Sumbawanga mjini. Ipo siku atakuelewa kitu gani wakimaanisha. Moja kwa moja niende pia kwa DJ anayepambana na anayehaso kinoma noma. Nitakuwa mchoyo pia wa fadhila nisipomtaja DJ YT. DJ YT ni DJ mmoja anayefanya vitu vizuri sana na nimemshuhudia sehemu nyingi sana. Amewahi kushinda Iringa kama kati ya ma DJ bora Iringa, alituwakilisha vizuri sana, lakini ni DJ ambaye ukienda MZ Best mzee, ukimkuta pale ameshikilia engine lazima uenjoy kinoma noma. Pia namkubali kwa sababu anapenda kusupport harakati za Swax TZ, na kuna siku moja walishawahi andaa tamasha moja hivi amazing likafanyika pale kama competition ya wasanii, lakini wasanii wenyewe mwanzo walianza usubutu, mwisho wa siku wakamkatisha tamaa. Ma DJ wanajitahidi sana kuonyesha usubutu na kusupport harakati za Manispaa Sumbawanga mjini, pia manispaa ya mkoa wa Rukwa. Rukwa hivyo hivyo kinoma noma, nakwambiaje, ulimeona mfupa. Tuendelee. Niende na listi namba 3. Kuna DJ mmoja hivi anaitwa DJ Frankie Master. Ni DJ amazing sana, anayeburudisha watu kinoma sana, hasa anapoingia kwenye pindi lake la media moja hivi amazing, siwezi kuisema. Namkubali sana pia, anapenda sana kupiga ngoma za Swax. Ni mtu ambaye hapendelei. Ukipeleka ngoma kama ni nzuri mzee baba, unaweza ukatoboa muda si mrefu, lakini wasanii wengi hawajielewi hata kupeleka ngoma. DJ Frankie Master, God bless you, uendelee kukaza, mwisho wa siku wasanii watakuja kuelewa nini unakitaka, au sio?
Vile vile kuna DJ mmoja matata sana. Da, umenipa listi kubwa kinoma noma. Ma DJ nawaelewa kinoma, wanajituma kinoma noma. Maujanja Official, shout out sana kwa kuwapenda ma DJ. Lakini kuna DJ namba 3 anaitwa DJ Andrew. DJ Andrew namkubali sana. Ni DJ ambaye anapiga ngoma ambazo aishaitengeneza hadi megamix ambayo inahusiana na wasanii wa mkoa wa Rukwa. DJ Andrew hongera sana kwa kupenda wasanii wa mkoa wa Rukwa na kupiga ngoma zao, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupiga ngoma zao hata kama watakuchukia, hata kama namna gani vipi, sisi tunaona wadau tunasikiliza, au sio? Wasanii wa Bongo Movie tunakubali sana harakati zako mzee baba. Endelea kuwasupport wadau na wasanii pia wanaofanya sanaa hasa hususan kwenye sekta ya music. Sisi Bongo Movie hatuna shida, tunadumbukiza tu sound track, mwisho wa siku maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Shout out sana DJ Andrew kwa kazi nzuri unayoifanya. Lakini pia tunaye DJ huyu DJ presenter ni DJ wa jina wangu, anaitwa DJ Alex namba 4. Hapa tunataja top 10 au top 5 ya ma DJ wa manispaa na mkoa kiujumla wanaofanya poa kinoma noma, pia wanaosupport harakati za sanaa ya Sumbawanga hasa kwa wasanii wanaofanya music. Kuna DJ Alex. DJ Alex mwanangu mimi namkubali sana. Ni DJ ambaye kwanza ukiposti kitu anakiposti pia kwake, ana share, ana follow vitu amazing. Yaani sio mtu wa kujibania bania yani. Alafu kuna saizi yuko kwenye radio moja inaitwa Voice. Nimemshuhudia sana akipiga piga ngoma sana za Swax, nimeshuhudia akipiga ngoma za kina Hyper Nation, nimesikia akipiga ngoma za kina Robi Guitar. Ni DJ ambaye hana ile roho ya kwa nini. Ma DJ tuige sana watu kama hawa, ni watu wa kuiga. Kuna siku moja niliona amewahi posti kwenye grupu moja hivi, sitaki kulitaja, akaandika wasanii wenye ngoma yote kali anaweza kanifuata inbox akanitumia ngoma, baada ya hapo nikamjaribu kufanya mapromotion. Kikubwa ni kufanya tu kazi nzuri. DJ Alex, Mwenyezi Mungu akubariki, sisi tunaona mnaoyafanya ni makubwa. DJ Yusto pia tutaomba pia namba yako ya simu siku moja tuweze kukuvutia uzi, kwa sababu unajitahidi sana kufanya kazi. Lengo na masumuni wasanii wa mkoa wa Rukwa waweze kufika sehemu fulani tunapopataka, au si? Niende pia kwa DJ mkali pia ninayemkubali pia. Tumefika wangapi mzee baba? Tumefika wanne. I say, safi sana. Naona pindi inazidi kuwa tamu kinoma noma. DJ mwingine ninayemkubali hapa Sumbawanga mjini, kuna DJ mmoja anaitwa DJ Wizkid. Ni DJ anayechipukia hivyo hivyo. Anayechipukia, anafanya vitu ambavyo ni amazing pia, na yeye namshauri japo hajaingia deep kwenye masuala ya kusapoti harakati ya mziki wa Sumbawanga na mkoa kiujumla. Anapopiga ngoma yoyote hata kwenye sherehe, najua saizi corona inaenda kuishaisha jamani. Unapopiga harusi au nini, event yoyote, tumbukiza hata ngoma moja hata ya Benny Mix, tumbukiza hata ngoma moja ya Sauti Classic. Watu watakavyoisikia, watakavyoipenda, wataitafuta YouTube, mwisho wa siku utakuwa umemsaidia msanii mwenzako anayetoka sehemu moja kwa namna moja ama nyingine. Asante sana. Kuna kipengele kingine pia, kwanza nirudishe kwako ndugu mtangazaji uweze kunielekeza kipengele kinachofuata kwa sababu umenipa kazi ngumu sana. Nashukuru Mungu nimeimaliza. Tumeishia hapo au?
No. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni cha DJs, lakini kipengele cha pili pia kama nilivyozungumza awali, tunazungumzia wasanii wasiojitambua au wasiojielewa. Lengo na madhumuni ni kutaka kuwaweka katika sehemu ambayo ni ya kisanii zaidi. Kwa Alex, tunaomba katika ufafanuzi huo ili tuweze kuwajenga kisaikolojia. Karibu.
Asante, asante Maujanja Official from Lwiche Artist Group, nakupenda kinoma noma kwa sababu leo ajenda za leo umeleta ni ajenda ambazo ni nzuri sana. Sisi ni Bongo Movie tunafanya sanaa, lakini pia lazima tuweze kuzungumza kuhusiana na sanaa yetu, kama kuna vitu fulani hivi ambavyo unakuta haviendi sawa. Tunawasemea watu fulani hivi ili waweze kubadilika, pia waweze kujituma na kuangalia kumbe kuna watu wanaotuangalia pasipo sisi kujua, au sio? Yapen. Maujanja Official, kuna kitu umeniambia hapa kuhusiana na wasanii wasiojielewa. Na ni kazi ngumu, lakini kwa kuwa tuna support harakati ya sanaa ya Sumbawanga, wacha tuwataje tu, hamna namna, tutawataja, mwisho wa siku watabadilika, afu wataelewa kumbe usipojielewa unatakiwa ujielewe pia uweze kufika mbali, au sio? Basi nianze na msanii namba 1. Huyu ni msanii ambaye anajiita msanii na anaimba sawa vizuri, lakini hajielewi ni kitu gani anakifanya. Namba 1 ni msanii kijana mmoja hivi anaitwa Cobra. Cobra ni msanii wa miondoko ya hip hop, lakini ni kijana anayependa sana kujituma, lakini hajielewi kitu gani anakifanya. Kwanza Cobra ukikutana naye mtaani ukikutana naye mtaani utajiuliza huyu ni msanii au ni mtu wa namna gani? Ya, unajua bwana, unapokutana na mtu
Au ni fundi bajaji.
unapokutana na mtu ukimuona tunajua huyu jamani artist, na mwingine ukimuona tu unajua huyu jamani kichaa. Kwa hiyo jamani, Wasanii tujitahidi kubadilika, tuwe na mionekano inayovutia, pia ngoma zetu ziendane na nini? Na uhalisia wetu wa maisha, tuzidi kupambana.
Alafu kingine tupunguze kutembea kwa mguu jamani.
Yeah man, Kobla nadhani utakuwa umenipata. Kumbe presenter anakujua vizuri, mimi nakujua pia vizuri. Lakini tunaingia kwa mtu namba 2, msanii asiyejielewa. Ni msanii lakini hajielewi. Yaani wewe ni msanii unaitwa msanii, mimi ni msanii, lakini kwa sisi tunaokuona ni kama vile haujielewi namna fulani vile. Kuna msanii mmoja anaitwa M Classic, M Classic. Huyo M Classic wanaendaga sambamba pamoja na Niva. Kwa hapa nataja watu kama watatu hivi.
Okay.
Nimepata kuna Kobla, kuna M Classic, hivi M Classic anaenda na Niva Music.
Niva.
Hawa watu ni watu wawili, lakini M Classic pamoja na Niva Music mimi siwaelewagi kwa kweli. Ngoma zao wanazozifanya, kuna ngoma moja waliwahi itengeneza inaitwa Ni Bora Kudai Siji Sokuwa Na. Ni ngoma ilikuwa nzuri sana maujani.
Okay.
Lakini hawa watu ni kama hawajielewi katika sekta ambayo unakuta wanaifanya. Tunavyozungumzia mtu hajielewi, kuna sekta nyingi, sio mavazi tu, lakini mziki ule unaofanya wewe kama wewe unautengeneza vipi?
Okay. Huo unaeleweka.
Umeona? Unaeleweka?
Yes.
Sio ukabahatisha ngoma moja tu afu kajiona tayari umeshamaliza.
Na ukalala
Diamond unajua na ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
kama 500 hivi nakumbuka.
Aya, zaidi ya 500. Wewe unatoa ngoma moja unabweteka. Tujielewe. Kuna Niva, Kobla, M Classic. Watatu hao nimewataja ambao hawajielewi lakini wanafanya nini?
Okay, tuna nafasi ya nne.
Wanafanya mziki. Lakini nafasi ya 4 kuna msanii mmoja anaitwa Benny Swax. Benny Swax bwana.
Huyo mkali.
Benny Swax mimi simuelewi elewi vile.
Yaani amefanya ngoma na Karajamaa amepotea.
Na Kala Jeremiah akafanya na nani tena? Hamna.
Hamna.
Alipewa support huyu kijana akafanya ngoma na Kala Jeremiah lakini
Yes, ngoma ya mwisho ilikuwa ni ya kufanya ya Kada Music.
na Ekada Music majuzi juzi ile wamefanya na FP.
Yes. Alpha producer FP. Yes.
Yeah man, nakumbuka. Huyu Benny Swax ni msanii mzuri, anajua sana kuchana, lakini saa hizi simuelewi elewi. Ndio maana akusema yani ni msanii au sio msanii. Ni msanii ambaye kwanza anajua kuimba.
Kingine.
Anajua kuimba kwanza, lakini sasa hajielewi muziki wake anaupeleka wapi.
Yes, hajielewi. Alafu kingine fundi sofa kule maeneo ya mkoani Jangwani, yes.
Nasikia ni fundi sofa. Jangwani pale. Pale ametoka, sijui anafanya nini sasa hivi.
Ameshatoka.
Hivi unajua anachokifanya Benny Swax?
Najua wapi jamani, sijui.
Haukijui. Pole sana Benny Swax. Benny Swax
Lakini kingine nilikuwa na hapo hapo alipewa msaada akafanya kazi na Kala Jeremiah. Lakini alipofanya kazi na Kala Jeremiah akamdharau yule nani?
Yule bosi aliyekuwa amemsupport.
Yule boss aliyemsupport.
Nilizisikia hizo nikazinyapia.
Sasa tunaomba sasa tuelezee kuwa kwamba jamani, wasanii wa Sumbawanga mjitambue kwamba mnaposaidiwa usimdharau yule aliyekunyanyua.
Kumbe unajua eh? Yeah man.
Ili na wasanii wengine wazidi kusaidiwa. Sasa unapomdharau yule mwingine atashindwa kumbeba msanii mwingine kwamba mbona yule ni mdharau aliyemnyanyua.
Yes, yes, yes. Ni kweli unachokisema, yani uko sahihi kabisa.
Kwa hiyo wasanii ili wa muziki tuendelee, mkubali kunyanyuliwa na kuwa na heshima na nidhamu.
Tunarudi kule kule kwenye nini? Kutokujielewa. Yaani ni msanii lakini hujielewi.
Kutokujielewa.
Ndio maana tunashindwa kufika mbali.
Hajielewi.
Yaani tuko listi ya ngapi mzee baba?
Yes. Tuko list ya 4, twende list ya 5.
Tuko tano, tuko tano, tuko tano, tuko tano, tunaelekea tano au si?
Okay. Okay.
Namba 5, msanii ambaye hajielewi. Mimi naweza nikamsema ni Salvi Manyika. Unajua Salvi Manyika?
Sasa wale wale.
Salvi Manyika aishatelekeza mziki wa mkoa wa Rukwa.
Yes.
Umeona? Salvi Manyika ni mtu ambaye tulikuwa tunatamani kumuona kama kioo.
Alafu
Sasa mimi simuelewi.
kuanzia unajua Saruvi Manyika, katika kumbukumbu yangu kipindi bado nipo Kigoma, nimeanza kumsikia ametoa mziki na Alikiba
Na Alikiba
toka 2000 na ngapi na 10. Amevuma, amevuma, amevuma. Sasa siku moja ameenda kwenye interview, wakasema kwamba kati yako na Alikiba, umemfunika Alikiba.
Ikawaje? Salvi huyo.
Katika mbuli za watu wa Sumbawanga. Sasa akasema kwa akasema nilimfunika japo ni msanii mkubwa.
Upepo ukajaa. Akajua amefika.
Alikiba aliposikia hivyo akaenda kuzima interview zote, akasema kwamba huyu dogo muziki wake msipige na msipromote.
Kuanzia leo kondo sababu ilianzia hapo.
Sababu kaanzia hapo akawa sapotiwa, achukuliwe kwenye show, akarudi Swax.
Bwana we. Sasa nikwambie kitu sawa, nikwambie kitu.
Amerudi Swax, amepotea
Hakuna msanii ambaye amekuwa na nidhamu kama Salvi.
kwa sasa hivi.
Unajua saizi kwa nini amekuwa na nidhamu? Juzi hapa tulikuwa na kikao, kipindi tuko na competition tunamsupport jamaa mmoja anaitwa Zilo.
Okay, Mtesha Star. Okay.
Zilo alikuwa anamsupport Mtesha Star.
Mtesha Star, okay.
Tulikuwa tunakaa vikao, nadhani wewe ni shuhuda, tumekula kuku sana. Lakini Salvi kilichokuwa alichokuwa na kazia sana, anatolea ushauri. Anasema cha kwanza unapokuwa msanii ni nidhamu. Sijui umenielewa?
Ndio. Yes.
Cha pili ujitambue ni kitu gani unachofanyaje, unachokifanya.
Unachokifanya.
Kwa hiyo yeye kipindi anafanya mziki alikuwa hajajielewa.
Alikuwa bado hajajielewa. Ila kwa sasa hivi shout out thanks, unajitambua.
Kwa sasa hivi amejielewa.
Tunaomba sasa waelekeze na wasanii wadogo zako, maana wewe tunakuita ni legend.
Wengine pia ndio
Kwa hiyo hawa wakina Kiushaina, wakina Ben Mixer, wakina Ben Swax,
wakina nani? Mbona umewahi kumtaja Kiushaina bado hatujaenda kwenye listi?
yumo kwenye list.
Sijajua Kama yupo kwenye list, lakini pia tutaona kama yupo kwenye list.
Ah, okay, tutaona. Okay.
Ehe.
Yes, okay, all right.
Nadhani watu watajifunza pia kupitia hiyo.
Okay.
Na sifa kubwa ya msanii, ukishakuwa star, linda ustar wako.
Lindo Star.
Na kibaya zaidi, mtu unapokuwa star ukaporomoka ukarudi kwenye zero, kuja kurudi kwenye ustar, nini kinatokea?
Ni kazi sana. Yaani ni kazi sana, huwezi karudi, utakuwa kama Spark.
Tuheshimu nafasi zetu.
Yes.
Tunaendelea listi ya ngapi pale?
Tunaingia list ya sita.
Tunaingia listi ya sita. Kuna dada mmoja hivi ni msanii ambaye zamani alikuwa anajielewa, lakini sasa hizi mimi naweza nikasema hajielewi.
Sasa hivi hajielewi
Dada huyu ni msanii anajituma sana kwenye sanaa, lakini mimi Bongo Movie Alex Boy, Chairman from Lwiche Artist, naweza nikasema huyu hajielewi. Dada mmoja hivi anaitwa Motricious.
au alishajazwa upepo.
Yaani huyu dada huyu, mimi kwanza nimeona cover zake, nimezifuatilia na nini, lakini huyu dada kuna siku moja bwana nilijifanya mimi ni msanii wa muziki, nikasema huyu dada ngoja nijaribu kumuomba collab.
Ndio. Ndio.
Ile siku tu ameachia tu cover moja hivi, na sasa ilipanda kwenye channel moja, siwezi kuisema, naweka chini ya carpet. Nikajisema sasa huyu dada ngoja nione kama anajielewa au hajielewi.
Au hajielewi.
Umenipata?
Yes.
Tunaenda kwa ushuhuda.
Yes.
Kwa hiyo nikamvutia uzi, Motricious mambo, akajibu nyodo fulani, si unajua mimi, akajua mimi mwenyewe labda underground fulani, akajibu poa, akajibu p, akajibu p, si unajua, akajibu p, P yani p kama p imesimama.
Poa. Ya zile mambo vipi? Poa. Akajibu pi. Okay.
Sasa nikamwambia sister, mimi nimeona kazi zako, unaonaje tufanye collab?
Yes.
We ni msanii gani? Nikamwambia mimi ni msanii, niko Sumbawanga, naitwa James aka sikutaka kuweka pale.
Ndio.
Sina muda kwa sasa hivi wala hata sifikiri kufanya collab. Umeona?
Umeona?
Sasa nikaja nikagundua huyu Motricious ni mtu kwanza dada ambaye anadharau.
Kwa hiyo ina kwamba hata angekuwa star angewadharau wasanii wa Sumbawanga.
Amekuwa star, hata sikutaka kumwambia kama ni mimi au ni vipi.
Yes.
Nikaona huyu dada anadharau, anatakiwa pia abadilike, awe kama akina Treasure.
Yes.
Umeona?
Tosha Wanda ni msanii anayejitambua.
Wapo akina Treasure, akina Sweet Lover, wanajitambua japo Sweet Lover naye achii ngoma.
Yes. Sweet, not Sweet Love, Sweet Love. Yes.
Sweet Love ya nisha kalili.
Yes. Okay.
Japo wanajitambua na kujielewa pia, lakini Sweet Love naye anarudi, ana mpango pia aachie ngoma fulani.
Sweet Love saizi ameanza kupotea na yeye. Anarudi. Kwa sababu kwanza nilikuwa anipe namba yake na nianze kumvutia waya.
Haina shida, utampigia tu, yuko online masaa 24 tunawasiliana.
Yes. Okay.
Yani.
Okay, tuendelee na nafasi ya saba.
Lakini pia Motisha zinaomba ubadilike kwa sababu sanaa inahitaji watu na bila watu pia hamna kitu.
Wenye nidhamu na watu wanaojali watu wa nyumbani.
Unaweza ukajiona umetoboa, lakini rasilimali watu ikawa nzuri zaidi ikakusaidia kukupush na kukuinspire.
Yes.
Lakini pia kuna msanii mmoja mimi ni kama namshauri tu, na yeye kama hajielewi, anaitwa Suma Boy Classic.
Namba 7. Okay.
Unajua Suma Boy Classic ni kwa nini hajielewi?
Labda ufafanue kidogo.
Suma Boy Classic kwa sababu gani hajielewi? Suma Boy Classic ni mtu ambaye kwanza anafaa sana kwa kutoa ushauri.
Hata muonekano.
Hata muonekano bode lake ukiliona mzee ni libaba limepanda juu, lina muonekano wa kisanii, lakini kwa nini tunasema alijielewi?
Yes. Kwa
Lina mapungufu na kasoro.
mapungufu na kasoro.
Umenielewa? Sababu nani Suma Boy Classic wako pamoja na nani? Na sauti na nani wako na Salvi.
Survey.
Na Suma Boy ndo alikuwa anamshauri Salvi, lakini Suma Boy ninachokuja kushangaa, ye ni mtu ambaye anapenda sana kujisifia. Yaani anataka kila msanii aseme amepita kwake. Umeona?
Mkononi mwake.
Wakati hata ni uongo, unakuta yule dogo amekaa lebo, nimempika sijui imefanya
Afu umenikumbusha kingine, Suma Boy anapenda sifa sana za kusema kwamba yani kila demu mzuri hata kama ni demu wako anasema ni wa kwake, alishapita naye.
awe wa kwake. Umeona sasa? Sifa hizo ni mbaya sana.
Sasa hii pia ni tatizo.
Ndio maana tunasema unapokuwa msanii unakuwa ujielewi.
Ukiwa ni msanii hata kama una mademu wangapi umepita nao ni siri yako.
Unakausha.
Unakausha.
Umeona? Suma Boy tunaomba uweze kubadilika. Wewe ni kijana ambaye ni shupavu, unafaa sana kwa kutoa ushauri.
Hapo na siku atoe muziki anashirikishwa tu.
Lakini kasoro yako ni moja tu, unatoaga miziki kimya kimya, sijui unajiamini una watu, sijui inakuaje. Yaani ukienda YouTube subscribers hivi hata 20 subscriber 50 amefikisha kwa mtaji.
Kwenye YouTube ukienda like hazizidi 20. Viewers hazijafika bado. Zipo kwenye 30 na hizi.
Suma Boy, nadhani unanisikia. Mtaji wa mafanikio ni watu.
Ni watu.
Bila watu huwezi kufika popote. Tunaendelea namba ngapi?
Just to stay with the people, so tuingie nafasi ya 8.
Yeah, Suma Boy. Tunaingia namba 8. Tuko kwenye listi ya wasanii wasiojielewa Manispaa Sumbawanga mjini.
Wasiojielewa manispaa ya Sumbawanga.
Baada ya hapo tutaingia segment inayokuja siku nyingine, tutaingia wilaya pia. Kansi pia kuna wasanii, Kalambo kuna wasanii, Laela kuna wasanii, hadi Rukwa kuna wasanii.
Tutaingia. Paka na mwenyewe.
Hivyo tu. Na mwenyewe ndo Nkasi mzee baba. Lakini pia kuna msanii mmoja anaitwa Dabeto.
Okay.
Dabeto tumeshamtaja.
Dabeto bado hatujataja. Dabeto Casanova.
Dabeto.
President Casanova.
Boy from Casanova. Huyu kijana nisifiche, Mbali na kubaboja maneno, huyu kijana anajua kuimba.
Yes baba.
Supanyota si uliona?
Niliona.
Huyu kijana kwanza ndio itakiwa awe nani? Awe Supanyota.
Supanyota.
Sasa shida ya huyu kijana, mimi simuelewi, sijui afanyi kazi au ni vipi?
No. Huyu kwa muonekano ambao nikikutana naye nini, Dabeto ni msanii lakini hajielewi kama ni msanii, bado anajiweka katika kama watu wa kawaida.
Kabisa wa kawaida.
Umeona?
Umeona eh?
Kwa hiyo unakuta akiitwa kwenye mziki akaimbe, anaimba kweli, ana play party vizuri, ila akishatoka hajiweki yale mazingira ya kistar.
Hajiweki yale mazingira ya kistaa. Alafu pili
Pia ni msanii lakini nishashauri sana hili jambo kwamba msanii lazima uwe na smartphone, lazima uwe na Facebook, social media utawale, ili uzidi kujitangaza.
Smartphone, Facebook hayupo, umeona? Instagram, Hivi Instagram anata followers 5.
Instagram sidhani kama kwanza ameshawahi kufungua.
Hamna. Msanii hajitambui kabisa, umeona?
Facebook ndio amefungua juzi juzi, najua sasa wiki imeisha sasa simuoni. Sijui alikuwa ameazima simu, sijajua.
Akaunti ya YouTube anayo.
Hana.
Sasa ndo matatizo haya tunayozungumza. Alafu Dabeto, mimi nikushauri ndugu yangu.
Dabeto ni msanii mzuri sana.
Wewe ni msanii mzuri sana, lakini pia kitu ambacho unakuta kinakuangusha pia unatakiwa ukomae pia utafute na fedha. Kipato nacho kinasababisha pia mtu anakwama kwenye mambo yake.
Yes, awe na muonekano mzuri.
Umeona? Kwa sababu ili wewe una muonekano mzuri ni pesa, studio utaendaje na nini.
Studio usipende kudhaminiwa tu kwamba vya bure.
Yaani usipende vya bure. Ukipenda vya bure kwa asilimia kubwa pia vinaponza.
Ukawa kama okay, bado yupo kwenye list
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Jamani, Dabeto unatakiwa ubadilike, ni msanii mzuri, unajua sana kuimba. Sasa ili uweze kufika mbali, mapungufu nadhani tumeshayaongea.
sana. Dabeto msio mfahamu ni president of Casanova, just join nafasi ya 9.
Umenipata? Anaimba sana, alinusulika nusu awe Supanyota.
Kuwa supanyota. Yes.
Ndio ile amemwambia wewe kwenye mziki wako kwa mfano ikaonekana umechukua Supanyota utafanyia nini hela?
Akashindwa kujieleza.
Akasema nikalime maboga. Sasa ukalime maboga baadaye wakaona huyu jamaa analeta mchezo.
Umeona? Ndio akamnyima.
Kwa hiyo tujitambue.
Analeta mchezo. Wewe ni msanii, ukipata supanyota lazima uendeleze kuwa msanii.
Wewe unaweza ukawa msanii, umenipata? Unaweza ukawa ni msanii ukaja kuamshwa. Wewe kama msanii unataka tufanyeni? Unaanza kusema nikauze mahindi. Sasa ukauze mahindi.
Au inatakiwa mnipe mtaji nikanunue samaki.
Nikanunue samaki. Baada ya kusema uingie studio.
Niingie studio nizidi kufanya vitu bora.
Tuendelee kwenye listi nyingine.
Okay?
Lakini pia kuna namba ngapi?
Namba 9, twende namba 9.
Namba 9 hapo kuna kijana mmoja anaitwa Kiushaina. Kiushaina mzee wa maumivu yale.
Kiushaina.
Wanakuambiaje mzee?
Kiushaina baby.
Hapa hatubabwaji maneno.
Kiushaina baby. Tuondoke.
Kiushaina ni msanii anaimba, ni msanii mwenye, mimi naweza nikasema Kiushaina ni moja kati ya wasanii wenye mvuto sana Sumbawanga.
Of course, na kwa mfano alipotoa ile maumivu
Unaliamini hilo? Maumivu. Akaja katoa na ile ngoma moja amefanya na Pivan.
na Pivan, kiukweli ilitembea Sumbawanga hii ya manispaa
Ni ngoma ambayo ilitembea. Yaani Kiushaina kwa watu wasiojua, Kiushaina yuko kwenye midomo ya watu, ila tu Kiushaina hajui kucheza na wale watu ambao wanakuja.
na yes.
Alafu ni msanii anayeongoza sasa kutembea kwa mguu.
Lakini anakuwa ni mtanashati na amevaa vizuri, ila ni msanii ambao anatoka anatembea kwa mguu sana.
Yaani shida sijui nini.
Anaweza akatoka
Ni msanii anayeongoza kwa kuzurura Kiushaina.
kwa kuzurura na kwa kutembea miguu kwa miguu sana mezile. Hawe msanii anatakiwa kwa mfano kama kipindi hiki cha corona, just stay home,
Usizurule, stay home, tengeneza ngoma zako nini, endelea na harakati za hapa na pale nini, nenda studio.
Yeah. Au nenda studio. Uzuri anasapotiwa sana na nani?
Na P7 yao presenter Yusto, producer Supermodo, G-Boy, Jose Blaze.
No. No, producer nani? No. No. Joseph Blaze, yes.
Jose Blaze anamsupport sana.
Anamsupport sana Kiushaina kwa sababu ameshaona kwamba Kiushaina ana kipaji fulani, na Kiushaina sio mbaya, ana heshima na hawezi akamdharau yule ambaye amemnyenyua.
Yeah man. At least nini ana kipaji fulani. Lakini
Yes.
lakini
Lakini tumshauri kwamba ili awe superstar zaidi na apendwe zaidi, awe atulie kwanza, sipende kutembea sana kwa miguu na kuzurura, alafu pia apende kuwa na mawasiliano mazuri na mashabiki zake.
Anazurura sana kijana. Mashabiki zake, mashabiki wanamsema sana.
Wanaompenda.
Kuna clip moja nilikuwa naisikia mzee baba inatembea, anasema Kiushaina anaweza kutembea kutoka Sumbawanga mpaka Ntalamila kwao.
Wanamsema sana. Yeah. Ya, kwenye group la Rukwa All Stars.
Luke Orosas, nilikutana na hiyo clip nikasema kijana mashabiki wanampenda mpaka wanamzungumzia hivyo tu.
Okay. Okay, yes.
Lakini pia kuna msanii mmoja anaitwa Hyper Nation.
Hyper Nation au AK Hyper Boy.
Hyperboy, Hyperboy, Hyper Nation, Hyperboy.
Hyper Boy. Hebu toa sifa kwanza kidogo hapo.
Unaona nataka uzungumze lakini
Nilitaka nizungumzie kwamba kwa Hyper Boy, Hyper Boy ni msanii mzuri sana. Tena tunaita ni vocalist, yani ambaye ni msanii
Wanaita ma melodies. Mzee wa ma melodies, R&B iliyokolea.
Melodies, Amando Genius naye anajiita vocalist, okay?
Au sio?
Ni wasanii ambao wanapendana sana.
Yeah.
Lakini tuwaambie hawa wawili wana sifa zinazofanana. Amando Genius na Hyperboy.
Pamoja na Hyper Nation.
Sifa zao kuu moja ni kwamba Hata yani ukimsapoti akiwa anakuja kukuomba sapoti atakuja kwa unyenyekevu, ila utakapomsapoti sasa, utakapomsapoti baada ya siku mbili tatu, akipata mwingine wa kumsapoti, akienda anakimbia moja kwa moja, hapo ameshindwa hata kukutaja.
Anakuwa kama chula. Anaruka. Anakimbia. Nasikia Hypernational bwana amewahi saini label zaidi ya 4 kwa wakati mmoja.
Na mimi nilisikia akasign, akasign, akaenda kwa akasign, akaenda Mahiri Records kwa FP akasign, na ndo kila kipindi ametoka Mahiri Record akaenda One Time, baadaye kwenye akapelekwa Ndingala, akataja kwamba hajawahi kufanya ngoma sehemu yote ile na FP wala nani, na amtambue FP, ameanza kuimba kwaya.
Nilisikia kwa Supermodo akasaini, kaenda One Time kasaini, kaenda Vipaji House kwa Lobby akasaini, zamani kwa FP alisaini. Sasa mimi nikawa nasema Kwa Super One Time akatoka One Time na FP wala hajaifa. Mimi nimeanza kuimba kwaya. Unajua hicho kitu mimi kilini
Niliumia sana wakati mimi toka 2015 namuona Hyper na yuko Mahiri Record hapo, FP akaona akamnyanyue Hyper.
Anahangaika, yuko maili anafanya nini? Anamsaidia.
Hyper nilikuwa naye chuo ujue, kwa jinsi harakati zake na yes, okay.
Nafahamu, si tumemkuta pale chuo. Yeye alikuwa upande wa elimu, sisi tulikuwa community.
Yes, primary teachers ndio alikuwa anasomea kitengo hicho. Sisi tulikuwa tu kwenye community development, masuala ya kuelimisha jamii kama hivi tunavyoelimisha jamii.
Nakumbuka sana. Anakuja pale na nini?
Kwa hiyo nipende kutoa ushauri kwamba kwanza msanii anakuwa uwe na msimamo.
Ya.
Hyper na Amando muwe na msimamo.
Ni watu ambao unaweza ukakuta anaongea hivi kwa usoni anakuona, lakini anakuzunguka, yani unamsaidia afu mwisho wa siku anakutupa tu.
Yani mpaka unamuonea huruma, lakini kumbe anakuzunguka. Alifanya, nasikia kuna kipindi aliwahi kufanya ngoma moja ya Udeke kwa Aidan.
Udede kwa Aidani, nilisikia hizo skendo.
Uliwahi kuzipata pata?
Nilisikia sikia.
Ikatokea figisu figisu fulani kwamba Udeke haiko vizuri.
Si figisu figisu fulani hivi aliposti Aidani si kule.
Aidan akawa ameposti, baadaye wakaishusha, wakaenda kufanyaje kuibadilisha studio nyingine kwa G-Boy, ambapo ukiangalia kiwango cha G-Boy na Aidan ni kitu sawa, ni kitu ambacho tu wangeenda wangechukua kwamba Hyper angemwambia bwana, nimeambiwa na mashabiki kwamba kuna hiki na hiki na hiki hakiko sawa, naomba tubadilishe Aidan, lakini sio kitendo cha kuchukua ngoma tena kwa kuiba.
Studio nyingine, Dharau kubwa hiyo, umeona? Hao ndio madhaifu tunaozungumza. Wangekaa hivi na hivi na hivi na hivi. Ngoma unaitoa na
Alikuwa amesaidiwa bure kurekodi bure, akaiba akaipeleka kwa G-Boy.
tunakwama wapi? Ndio hapa tunapokwama.
Just leo ni makavu live kwa Hyperboy ili uweze kujirekebisha. Yeah, just tunakupenda, sio kwamba hatukupendi.
Anatakiwa abadilike.
Yes.
Tunamkubali, lakini sasa kuna vitu ambavyo ndio maana tunazungumza watu wenye mapungufu fulani fulani.
Aha. Na katika vijana ambao wanakubalika kwa ma DJs, DJ Yusto anamkubali sana kijana Hype na muziki yake anaipiga sana.
Hyper, unajua kwa nini anaipiga sana, lakini unajua kwa nini Hyper, sijajua ni kwa nini Hyper hapati connection. Unajua kinachochanganya watu ni ile nisikia pia Kipusa.
Hana
Kipusa naye itaka amchukue, na tulikuwa na Kipusa leo, tulikuwa na majadiliana issue fulani, nikamwambia vipi mmeshafikia wapi kuhusiana na Hyper Nation?
ndio.
Kaniambia nimesikia kasajiliwa sehemu fulani. Kwa hiyo yani Hyper kinachomchanganya, Hyper angekuwa na management mpaka saa hizi.
Mara sehemu fulani.
Kinachomchanganya Hyper ni kurukaruka. Yaani ni sawa na zile mbegu ambazo walisemaga kipindi cha Yesu, si mbegu za mawe zile.
Kingine anawahi kusahau msaada. Ndio tatizo la Hyper.
Umeona?
Hana kumbukumbu kwa watu ambao walimsaidia nyuma.
Tatizo hilo. Tatizo hilo.
Anakumbuka na kumbukumbu kwa muda huo huo, ukiisha basi.
Tatizo hilo. Maisha yenyewe haya ya kuungaunga.
Hilo ni tatizo.
Jamani, unaposaidiwa mheshimu kila mtu, mheshimu kila mtu, mpende kila mtu.
Na just watu 10 wameisha rahisi.
Lakini pia kwa hawa watu ambao tumewataja, kama umesikia mapungufu yako unatakiwa uyafanyie kazi haraka sana.
Yeah.
Na ukishafanyia kazi, kati ya watu tuliowataja hapa wakabadilika, wanatakiwa pia wawe mfano wa kuigwa na wale watu ambao hawajatajwa.
Yes.
Umeona? Mfano mzuri Pivan. Pivan ni msanii anayejielewa.
Kwanza sasa yuko da sasa.
Umeona? Ni msanii anayejielewa, ni msanii ambaye anafanya vitu kimya kimya,
Na yuko kiharakati za music. Nilikuwa na chat naye Messenger, anadai ametoka huku.
Amefanya ngoma pia na Sentano, Pivan Boy.
Yes, amefanya na Santana.
Lakini kuna watu hawajui anafanya mipango mizuri mizuri, Umeona?
Yes. Tena leo ya Santana kabla nini tutaiweka muisikie kidogo.
Haina shida. Lakini pia kuna msanii wa mwisho, najua 11, kuna msanii mmoja hivi anaitwa Benny Mix. Benny Mix bwana.
Okay, Ben Mixing
Benny Mix alitambaga na ngoma moja hivi inaitwa Meli Meli.
Marry Me ambayo alisaidiwa na
Lakini mpaka saa hizi Benny anachati kwa nadra sana kwenye magrupu, hataki kuchati na mashabiki zake, anaona ameshatoboa tayari.
magrupu zarau, anajiona ameshakuwa superstar.
Benny Mix, mimi nakushauri bado safari ni ndefu. Hata nani aliimba Boni Mwaitege?
Safari bado.
Usimdharau mtu, sijui safari bado. Inatakiwa wasanii tubadilike, tubadilike.
Kwenye grupu la lile ni grupu la wasanii kwa wasanii.
Beni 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 yeah.
Kwa nini usichati?
Beni Mix ni msanii ambaye unaimba vizuri, ya ngoma inayonikoshaga ni Meli Meli, lakini pia ni msanii mwenye muonekano mzuri, lakini pia ni msanii ambaye unajua jinsi ya kujidesign kuanzia nywele na vitu vingine, anapiga mavazi mazuri.
Na yuko vizuri. Mavazi, muonekano, yes.
Lakini shida yako ni hiyo hiyo, kutokuwasiliana na wale watu unaowafikishia Mziki wako mzuri.
Benmix kingine anapenda kuchati na madada tu. Yaani ukiwa ni wa kiume hata kama ni mwenzake hachati, anapenda sana.
Madada zitu. Mimi nilikuwa sijui. Lakini mbona mimi nachati naye kila siku?
Hata mimi nachati naye.
Au kwa wengine wanalalamika.
Yaani ila wanalalamika na ni yani hizi zote tunazozungumza jamani, sio kwamba sisi tunaambia ni skendo
Sawa sawa. Kwa afu pia nasikia Benmix anapenda sana tudem tudem tu wa master, yani anakuzunguka hivi afu na hata
hata kama una demu wako mkiwa ni rafiki ukamtambulisha, just siku mbili tatu unashangaa ameshakuzunguka, demu wako anakuambia. Kwa hiyo Benmix ni kushauri kitu kwamba unaweza ukashindwa, mtu anashindwa mtu kuweka urafiki na wewe na anashindwa kukutambulisha kwa mpenzi wake kwa sababu ya kuogopa kumzunguka, au just ukachomwa hata kisu.
Benmix, yeah, Lakini pia kwa wasanii lakini kwa wasanii pia mimi nawashauri, mzee baba, mimi suni naoa, nikioa ukipita na mke wangu tunamalizana kibisha, au sio?
Unaona?
Wasanii ndio maana tunasema hawajielewi.
Unaoa.
Mfano mzuri kwa tuishie hapo. Hiyo mada itakuja sehemu nyingine. Mfano mzuri DJ Yusto.
Okay.
DJ Yusto ana mke, nadhani unafahamu.
Ndio.
Mke wake anamheshimu pia na wanaheshimiana vizuri.
Wanaheshimiana vizuri.
Eti leo hii kupitia mimi kijana eti niende kwa DJ Yusto.
Kwa sababu DJ Yusto anajitambua. Mzunguke DJ Yusto. Kwamba DJ Yusto akienda kwenye ma DJ ni muhuni nini na nini, nipende mimi.
Ananichukuliaje? Mimi nakwambia DJ Yusto unaua tu, au sio? Jamani tuheshimiane. Lakini pia kuna wasanii wa mwisho ambao kuna msanii mmoja mimi nilikuwa namtamani sana kumzungumzia walau hata dakika moja hivi.
Kwa hiyo
Ni msanii mmoja alikuwa ni msanii mkubwa, lakini sikujua ni kitu gani ambacho kilifanyaga kile kipindi asifanye video.
nani huyo?
Anaitwa
Kumbe tumeoteana hiyo.
Unamfahamu?
Master Key, okay.
Kama shida umeshiriki mwanzo wa mwisho.
Yes.
Master Key ni msanii ambaye anajielewa, cha kwanza. Cha pili anatambua anachokifanya. Cha tatu ni msanii talented sana.
Ndio.
Cha nne anaujua mziki.
Ndio.
Cha tano ni msanii ambaye ukimtumia vizuri katika masuala ya ushauri unaweza ukafika mbali, kwa sababu ni mtu ambaye amesomea masuala ya linguistic.
Alafu kingine jamani, yes, kingine Master Key ni headmaster ndio, lakini ana majukumu sana jamani.
Ni headmaster kama sikosei. Mwalimu.
Kwa hiyo katika wasanii nyinyi wa Sumbawanga tunaomba muweze kumshika mkono. Na mziki wake ulikuwa anajua kwa mziki wake wa Master Key nikiusikia ni mziki wa zamani zamani fulani hivi, bado haujaja wa kisasa.
Kumsupport, kuposti vitu vyake.
Kwa hiyo akishirikiana na wasanii ambao ni wa humu, mshike mkono, muwe mnashirikiana mziki
Afu wengi walikuwa wanasema Master Key sio mtu wa mkoa, sio wa Rukwa, sio wa Rukwa.
wa Sumbawanga, lakini walikuwa wanajua Master Key labda ni wa Tanga, lakini Master Key ni mtu wa Sumbawanga, alafu anapenda sana wasanii, lakini ningependa pia muweze jamani kushirikiana naye, na kama vipi na video mzidi kufanya ili mzidi kumtangaza pia, kwa sababu jina lake lilikuwa limepotea, lizidi kurudi tena ili abadilike kwenye muondoko wa kizamani aje kwenye muondoko wa kisasa, hata video zake ziwe za kisasa, ziwe za kizamani zamani.
Kama ilivyo Lichimkali hivi, Lichimkali naye ndo kama hivi. Kabisa ni kweli.
Master Key siwezi kukuzungumzia vibaya wala nini, uko vizuri.
Master Key yuko vizuri, yuko vizuri sana na tunampenda na Master Key ni moja kati ya wasanii ambao kwenye Lwiche, lile grupu la wadau wa Lwiche mkoa ambalo wapo viongozi, lile grupu na tuna watu kama 15 hivi.
Yes. Na yeye yumo
Kuna wakina Alikesi, wakina Mheshimiwa Aishi, wakina nani mkuu wa mkoa, lakini tulimweka wakina Mzindakaya, anajua Master Key.
wakina Mzindakaya,
Lakini tulimweka mle kwa sababu fulani fulani. Unajua unapotumia watu wakubwa message labda kuhusiana na kitu fulani, kuhusiana labda na Lwiche na nini na heshima yake, ukikiposti huku kama kuna typing hela umezikosea, anakuja kukuambia rekebisha chapa.
na heshima yake na nidhamu yake. Pia kingine nimekumbuka, Master Key ni mtu ambaye hana kinyongo, hana iana na msanii na wasanii, awe ni msanii wa Bongo Movie au ni msanii wa nini.
Namfahamu sana, ila sijawahi bahatika kukutana naye.
Hata mimi sijawahi kubahatika naye, ila na chat naye sana Facebook. Japo hanijui, hajuagi mimi ndo mimi, lakini siku atakapo search Abby Skills au Maujanja Official atanijua.
Ajuage kama ndo Yeah, man.
Lakini ambacho nakipenda kwa Master Key, Master Key ni mtu ambaye anapenda kusupport kazi ya wasanii wa Sumbawanga.
Yes. Safi sana sana sana, kama ilivyo Suna, director Suna vile.
Kwa sababu gani? Ukipost ya sasa director Suna, ukipost kitu YouTube lazima kwanza kuview na kucomment hata YouTube.
Lazima wawe wa kwanza kucomment. Na Yusto, na DJ Yusto.
Kwa
Yusto anapenda sana wasanii wa Sumbawanga.
tungependa watu wa Sumbawanga tubadilike, kwamba ukiona msanii wa Sumbawanga amepost kitu YouTube, uwe wa kwanza kuingia na kucomment.
Comment hata zikiwa 10 ngapi fresh.
Wasanii wa Kigoma kwa nini wanavuma? Wanasapotiana kihivo.
Ndio hivyo tunasema kuto kujifanyaje, kuto kujielewa.
Wasanii wa lakini sisi huku kuna kakinyongo, nikicomment Alex atajidai, nikicomment Maujanja atajidai, nikisubscribe atajidai.
Sumbawanga wengi hawajielewi. Atajidai, atajiona si hizo level tulishatoka.
Sisi tushatoka huko.
Wakenya tunasapotiana nao, umeona?
Wakenya wanatusupport sana kwenye channel yetu.
Wanatusapoti vizuri na nini?
Comment za Wakenya zimejaa kwenye channel yetu ya YouTube ya Lwiche Media.
Comment ni nyingi na nini. Alafu kingine bana, si hapa tuko tunazungumza kwa maana kwamba watu wajirekebishe.
Yes.
Utashangaa mtu anajaa upepo. Kijaa upepo mzee baba, nishaandaa lungu za kutosha.
Anajaa upepo.
Kila siku tunaambiwa kwa nini hatusemeani ukweli, kuliko mimi ukakaa eti nikakaa na Maujanja tukaanza sasa Tumseme sasa Yusto, haitatusaidia kitu. Ukisema hivi public, kuna watu pia akibadilika watajifunza pia kupitia yeye, au sio?
Na mimi ukinitafuta hapa Sumbawanga unipate, utanikuta Kigoma. Ukinishika unaganda.
Basi malizia.
Katika interview yetu nahisi tumemaliza na kipindi chetu cha simu. Tulikuwa na Alex Boy from Lwiche Artist Group, Sumbawanga Manispaa na wakilisha. Just tuliozungumza yote ni sahihi na ni skendo ambazo zinasikika kwa mashabiki, sio kwa kutoka kwetu. Kwa hiyo tungeomba jamani, mjirekebishe. Shut up. Kwa vipindi vingine mbalimbali ukitaka kufanyia interview unaweza kutucheki katika namba zinazopita hapo ukiwa unaitazama interview hiyo. Asante sana. Tukutakie siku njema na jioni njema. Good Friday.